Leo tutakwenda kuimba wimbo wa kuabudu kwa ufupi, alafu tutakwenda kufungua kwa maombi. Amen. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba, usizungushe haraka.
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni. Ni nani kama wewe Baba wa mbinguni? Hakuna kama wewe Baba.
Wa mbinguni.
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Tuombe kwa ajili ya kufungua kipindi chetu na tukijitakasa kwa damu ya Yesu ili tuwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii.
Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tunasema asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Asante Bwana kwa kutupa neema ya kuwa hapa. Asante Mungu kwa kutulinda usiku uliopita na siku zote zilizotangulia.
Asante kwa kibali Bwana ulichotupa Baba, tunakuabudu tunakurudishia sifa na utukufu Baba Mungu kwa ajili ya Tazama Mungu, tukatazama kwako wetu
E Bwana, tunakutukuza na kukubariki kwa ajili ya wema na fadhili zako ambazo Bwana umeendelea kuziachilia katika maisha yetu daima. Sifa na heshima na utukufu ni vya kwako.
na asubuhi tunakuja mbele zako asubuhi ya leo kurudishia sifa na utukufu.
Mungu, umetupa neema ya kukusanyika hapa siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024 ili Bwana tupate kulisikia neno kutoka kwako la maelekezo katika maisha yetu, lakini Bwana tupate kukuabudu na kukuheshimu, maana wewe ni mfalme wetu, katika jina la Yesu.
Tazama Mungu, hakika hapa chini ya miguu yako. Tunakuomba Bwana ukashiriki na wako ukatuguse, ukae katikati yetu Bwana, ukapatane na mahitaji yetu, ukatubariki Bwana, tuweze Mungu kuwa kubariki Tunaomba Mungu ukapate ukatupee katikati yetu Mungu, Bwana, tuweze kuwa
Bwana, ninaomba ututakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Ninaomba tusafishe roho zetu, nafsi zetu na miili yetu, e Bwana, ili tuwe safi mbele zako tunapoenda kukaa na wewe mezani pako, ili kula pamoja na kunywa kutoka kwako Bwana Mungu, tuwe safi.
ukatuongoze neno Bwana unyenyekevu yetu
Roho Mtakatifu, ninakusihi tuongoze, niongoze katika kufundisha, nifundishe mapenzi yako, lakini Bwana tufungue fahamu zetu tupate kuyaelewa na maandiko.
achilie mtumishi wako anayekwenda kutufundisha asubuhi ya leo Bwana, ukamwongoze sawasawa na mapenzi yako Neno lako Bwana,
Tia nuru ndani yetu e Bwana, giza likatoke katika jina la Yesu, tupate kukuelewa, tupate kukuheshimu na tupate kutembea katika maelekezo yako daima.
tunakwenda kusikiliza neno Bwana, tukapate kusikiliza neno lako, tukapate Mungu kutii ukae tunakwenda kinyume na zako Mungu katika jina la
Katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako, amen. Barikiwe, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe, wale tuliokaa nyuma watoto mnaweza mkasogea mbele. Sogeeni mbele. Kwa sababu mbwa mwitu huwa wanafanya kazi ya mawindo kwa pamoja. Yaani mara nyingi ukiwakuta mbwa mwitu au ukimkuta mmoja, ujue wenzake hawako mbali. Amina. Wanakuwa jirani. Kwa mara nyingi wao wanatembea kwenye vikundi vikundi, mbwa mwitu hao kwenye vikundi vikundi. Unaweza kukuta wako watano, wako 10, wako 12, 15. Ni miongoni mwa wanyama hatari sana. Ni wakali zaidi ya hawa mbwa wetu tunaowajua, tunaowafuga. Kwa ni jamii ya mbwa, lakini ni mbwa mwitu, hawafugiki hao. Hawa ni wala nyama. Mbwa mwitu wanakula nini? Nyama hawa jamaa. Na wanakwambia hawa viumbe ni hatari sana kutokana na mbinu zao za uwindaji. Na huwa wanawinda chochote kilicho hai wanachokiona mbele yao. Yaani chochote kilicho hai wanachokiona mbele yao, wao wanawinda na wanakula. Hawa jamaa. Kwa ni hatari sana kwa sababu chochote kilicho hai kikikatiza mbele wanakiwinda. Wakiona mtu wanamwangusha chini. Wakiona nyati wananyoka naye. Wakiona sijui nini wananyoka naye. Hata mamba kama amelala usingizi kwenye mwambao wa maji mle amejisahau, wanaweza wakamshughulikia. Bwana sifiwe. Sungura kipita wanaye. Umeona?
Simba mdogo mdogo kama mzembe mzembe wanaye, ni mbwa mwitu. Kwa anaweza kaja mmoja akaja kamsumbua sumbua mnyama huyo, alafu baadaye wanakuja wote na ni wakali. Katika mazingira ya kawaida ukikutana na mbwa mwitu wakali, kama una namna ya kujiokoa kimbia. Amina. Usije ukasema ni kambwa tu haka. Hamna. Ni wakali kweli. Kwa hiyo sasa hapa somo letu linazungumzia watu ambao wanakuja kwa sura nyeupe lakini ndani ni weusi. Wanakuja kama kondoo. Siku zote kondoo ni mpole. Kondoo sio mgomvi. Kondoo hanaga fujo. Nafikiri kondoo tunawajua. Amina. Ehe. Kondoo yani ni kama ni mpenda wenzake hivi. Hanaga shari. Kwa wanakuja ni kama hawana shari lakini ndani yake wana shari. Ndio tunaita mbwa mwitu wakali. Sasa tunazungumzia hawa ndani ya kundi la Bwana, ndani ya kanisa wapo. Wapo. Kama walikuwepo kwenye makanisa ya enzi hizo ya kina mzee Yohana, leo hii wapo tena, wako wengi. Tunapozungumzia mbwa mwitu wakali, leo kuna makundi mengi. Bwana sifiwe. Tuna makundi ya watu wanaweza wakawa ni washirika tu, lakini wapo makanisani hawana nia njema, hawajaja kuabudu, wana misheni zao nyingine. Wapo watu ambao ni washirika, wapo makanisani, lakini kazi yao sio kuabudu, kazi yao sio kujifunza kutoka kwa Mungu, lakini kazi yao ni kuwanga, kazi yao ni kuloga. Wanaloga kazi ya Bwana, wanaloga washirika wenzao, ndio kazi wanaoifanya. Umeona? Wanakwamisha kazi ya Bwana. Wapo ni mbwa mwitu wakali. Lakini kuna watu ambao wako ndani ya kanisa, yani wamekuja kama dini, hawajaja hapa kumtafuta Mungu, wamekuja tu kama taratibu za kimaisha, kwamba mtu lazima uwe na kanisa, angalau ndo unakuwa na ka status kazuri, si ndio hivyo? Ukiwa na kanisa una mahali pa kuabudu. Sio kila siku ananiuliza, we Jumapili leo hujaenda kanisani? Na mimi nina mahali pa kuabudu, ili wasiniulize kwamba Jumapili bwana, ina maana wewe huna hata, yani ni kama taratibu. Umeona? Kwa wakija ndani ya kanisa, kwa sababu hawana malengo, wanaweza wakachukua malengo yoyote, wakaanza kusengenya watu, wakaanza kusema watu, wakaanza kutukana watu, wakaanza kukosoa watu vibaya. Umeona? Kukatisha watu tamaa na kufanya vitu kama hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapo na wenyewe ni mbwa mwitu wakali. Lakini pia mbwa mwitu wakali wapo watumishi wa uongo, wapo manabii wa uongo. Tunapozungumzia kanisa, usiangalie tu kanisa letu EAGT Msalato. Bwana asifiwe. Tunapozungumzia kanisa, lifikirie kwa dhana kubwa. Kanisa sio jengo, kanisa ni mtu. EAGT ni dhehebu. Amina. Lakini watu walioko ndani ya dhehebu hilo la EAGT ndio tunaita nini? Kanisa. Kwa hiyo sisi hapa ndo kanisa. Kwa hiyo tuna kanisa hapa kwenye dhehebu la EAGT Msalato. Tuna kanisa huko MATAG, tuna kanisa huko FPCT, tuna kanisa hapa Tanzania, tuna kanisa Kenya, tuna kanisa Afrika, tuna kanisa Ulaya, tuna kanisa Australia, duniani kote. Hilo tunaita nini? Kanisa, the Universal Church. Kwa hiyo tunapozungumzia hawa mbwa mwitu, usifikiri wapo hapa, wapo na huko. Yaani ukitoka hapo utawakuta na kule na kule. Ina maana ni kama ni mpango wa shetani wa kukwamisha kazi ya Bwana. Popote wapo. Tena yani Mungu atusaidie, karibia kwenye kila kanisa. Kwenye kila kanisa kama ni mtu wa rohoni, unaweza kukuta karibia kwenye kila kanisa wachawi wapo wanaopambana kuingia ndani ya kanisa kwenda kukwamisha nini? Kazi ya Bwana. Wapo. Hata hapa kwetu hapo unaweza kusema, wewe hapa wachawi hamna. Eti mama Mwenda sio mchawi, mama Mwenda mchawi. Eti Musa, we Eliza, eti Eliza mchawi. Au mama hapa pepe tu, hamna wachawi pale kanisani kwetu hapa. We wapo. Bwana sifiwe. Wapo. Na inawezekana hata hapa nasikiliza na maandiko. Wapo. Kwa ni mbwa mwitu wa kali. Sema labda wakati mwingine wanashindwa kufanya kazi wakiona moto ni mkubwa.
Na ukiongezeka wanatoka. Lakini mkizembea wanawakula. Maana ndo kazi ya mbwa mwitu. Chochote kinachotembea mbele yake anakula. Kwa hiyo kweli kuu mbwa mwitu wakali jamani. Nia yao kuu ni kutawanya na kuangamiza nini? Kanisa. Kwa ndani ya kanisa pia kuna mbwa mwitu wakali kwenye kundi la watumishi wanaohudumu madhabahuni. Tuna manabii wa uongo leo hii. Wametapakaa, wako wengi. Na hapa tutakwenda kujifunza namna ya kuwatambua manabii wa uongo, na miongoni mwa mafundisho ya uongo ni yepi. Kwa kuna manabii wa uongo, kuna walimu wa uongo. Yaani kama mimi hapa si ni mwalimu nafundisha, lakini anakuwa na watu wanafundisha uongo na watu wanasema ndiyo mkuu. Yaani hapo kwa kweli hiyo ndio point. Wapo. Alafu tuna mitume wa uongo. Mitume anaanzisha hapa kanisa, anaanzisha pale huduma, anaanzisha pale huduma, lakini ni za uongo. Na wengi wanatambua. Usifikiri hawajui wanachokifanya. Wengi wanajua kwamba ninachokifanya ninapotosha watu, ninachokifanya ninafanya kazi ya shetani, ninatumia nguvu za giza, lengo langu ni kujipatia nini? Faida. Wanajua. Lakini pia tuna wachungaji wa uongo, na wengine wamejipa majina, wanajiita makuhani. Naitwa kuhani, kuhani mkuu, sijui kuhani nini, na wana majina makubwa makubwa sana, big names. Umeona? Wengi wapo ni wa uongo. Lakini pia hata waimbaji wa uongo wapo. Unajua tuseme tunazungumzia tu haya makundi yanayoonekana ni makubwa, sijui hizi huduma, hata hizi karama wapo. Waimbaji wa uongo wapo. Wanenaji wa lugha wa uongo wapo. Na usiwe kwenye hilo kundi. Yaani kama wewe hujajaa Roho Mtakatifu na hajakuongoza kunena kwa lugha, usinene. Amina. Utakuja kutukana watu tu. Usinene. Sijui kacha nini nini nini, uongo uongo tu ili tujue kwamba na wewe uko rohoni. Jamani, kunena kwa lugha hatuneni kwa lugha kwa sababu ya uzoefu. Ni wito unaosikia ndani, umejaa Roho Mtakatifu, anakuambia kwa ombi hili hapa halitaenda sawa sawa mpaka unene kwa lugha ili muelewane vizuri na Baba aliye mbinguni. Sio unaunganisha tu maneno. Amina. Kwa wanenaji wa lugha wa uongo wa ambao anataka tu sifa mbele za watu ili aone kwamba na yeye yuko kiroho, lakini ni muongo. Umeona? Na wengine na wengine na hizo huduma nyingi nyingi wapo wa uongo. Kwa tuna makundi mengi. Tunapoendelea na somo, naendelea kujitathmini. Hivi na mimi ni muongo? Kuna mahali nafanya uongo? Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kwenye mambo makuu, lakini hapa kwenye utangulizi mwalimu amezungumza mambo mengi sana. Sikutamani niyasome kwa sababu yako mengi, nataka tuende kwenye pointi kuu. Umeona? Labda nisome tu kwenye eneo kidogo hapa. Anasema kule kuhubiri neno la Mungu na kuomba kwa jina la Yesu wakati ndani mwao wamejaa roho ya shetani, ndiyo kuvaa mavazi ya kondoo, hutaka kutambuliwa kama manabii wa kweli waliotumwa na Yesu Kristo, lakini wao watabaki kuwa mbwa mwitu wakali, watu wasiolihurumia kundi. Tunapozungumzia hawa watu wa uongo, usifikiri labda wataongea mambo ya uongo ya unaoyajua yale ya moja kwa moja. Kwa sababu wamekuja kulipotosha kanisa, watahubiri maandiko. Atahubiri maandiko lakini sio neno la Bwana. Ni rahisi kuhubiri maandiko. Mimi naweza nikatoka hapa nimegombana na mke wangu, nimepigana naye huko asubuhi, nakuja hapa nina kipindi, nachukua hata sijatubu, nasoma maandiko na nafafanua na watu mtafurahia. Amina. Sijahubiri neno, nimesoma tu maandiko, kuisha habari yake. Umeona? Kwa tuna watu kama hao wanahubiri maandiko sawa, wanaombea watu sawa, na wanatumia jina la Yesu. Na Yesu alishajua na alishasema mapema kabisa kwamba kuna siku mimi nitawakataa. Watasema, Bwana Bwana, tulihubiri kwa jina lako, tukaponya kwa jina lako, tukafanya mengi kwa jina lako. Leo nasema hutujui. Atasema mimi siwajui, tokeni kwangu ninyi.
Mkatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa nini anasema siwajui? Na walitumia jina lake katika kuhudumu. Swali. Kwa hiyo mwalimu anaendelea pale kidogo kusema, si kila mtu anayelihubiri neno, kunena kwa lugha, kuona maono, kuponya magonjwa kwa jina la Yesu na kutabiri kwa jina la Yesu kwamba ametumwa na Mungu. Hapana. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Shetani yuko serious. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri anatania. Hawa jamaa wanafanya kweli. Na wanapokuwa wanatabiri wanakwambia mambo ya kweli, ni kweli kabisa. Yaani inaweza ikawa hivi, asubuhi unatoka kwako, labda unaenda kanisani kwake, una shida ya umaskini, yani mpaka hujala siku hiyo, umetoka una njaa, una siku hizi mbili, na ni siri yako, hakuna anayejua kwa sababu hutaki wajue. Bwana asifiwe. Lakini unafika kwa huyo nabii, unafika kwenye kanisa lake au kwenye huduma yake, anaanza kuhubiri, unaenda kuombewa, anakwambia mambo yanayokusibu kabisa. Anakwambia Musa, kinachokusumbua ni umaskini. Umeona? Na hapa ninapozungumza una siku mbili hujala, unakunywa maji tu. Uongo kweli? Nasema kweli. Na usifikiri maredioni unakosikia na kwenye TV wale watu wengine wanaosema kweli, usifikiri wote wanadanganya kwamba wote wamepangwa. Wengine wanaambiwa mambo yao ya ndani kweli. Kweli kabisa. Anakwambia wewe hujapata mtoto kwa muda mrefu unahangaika, ni tasa. Uongo kweli? Unajibuje? Na unajua ni kweli, utasema ni kweli. Ingawa kwa wanaoangalia, wanaosikiliza redio na kuangalia TV wanaweza wakajua wote wamepangwa. Sio wote wamepangwa. Wapo wanaopangwa na wapo ambao hawajapangwa. Kwa nini inakuwa hivyo? Tutajifunza hapo mbele. Hawa jamaa wana kitu kinaitwa roho ya utambuzi. Amen. Shetani anakopi yale yale ya Mungu. Ukisoma kwenye kitabu, ni kitabu gani kile kinazungumzia zile karama za Mungu? Unabii, kunena kwa lugha, sijui nini na nini. Kuna karama inasema roho ya nini? Karama ya kupambanua nini? Roho ipo. Inatokana na Roho Mtakatifu. Kuna karama ya kupambanua roho, kujua kwamba hii ni roho ya Bwana, hii ni roho ya shetani. Sisi tuliookoka tunayo. Unaweza ukajua kabisa huyu hapa hatokani na Bwana. Roho iliyopo ndani yake sio ya Mungu. Na shetani hiyo kitu anayo, inaitwa roho ya utambuzi. Ana uwezo wa kujua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu kweli. Huyu hii takataka tu, huyu achana naye, huyu ataniharibia mambo, ananyoka na wewe. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ndiyo maana kwenye baadhi ya huduma kwa watu ambao wako rohoni wamejaa nguvu za Bwana, labda amekuja ni ugenini, amesikia tu pale kuna kanisa, hajui kwamba kuna nabii wa uongo au kuhani wa uongo au mwalimu wa uongo anafundisha pale. Akija, umeona ni mtumishi wa Bwana, lakini yule anayehudumu pale ni wa uongo. Akifika pale kama yuko rohoni, na yule akamtambua kwa kutumia roho ya utambuzi, anaweza kaongea naye mapema na akamtoa nje. Hamjai kuona watu wa namna kama hii? Anafika mahali unashangaa wanakutoa mashemasi ya bwana, sijui nini na nini, wanakuna nini na nini pale, yani mpaka unakosa amani, inabidi ufanyaje? Uondoke. Au kama umekaa mle ndani, anapoendelea na mahubiri na anaona nakwama, anaweza akasema wewe una roho ya shetani, hauko vizuri. Baba, wana kitu kinaitwa roho ya utambuzi, na ni roho hatari sana. Tena ni miongoni mwa roho ambayo wamebeba inadanganya watu, kwa sababu haiwezekani wewe haumjui Bwana, huyu mtu aseme mambo ya sirini ya mtu. Achana na ya mtu, unaweza ukasema amepanga, ya kwako wewe mwenyewe, halafu simwamini. Hivi inawezekana mama mchungaji hujaokoka? Yaani naongea mambo ya sirini ya kwako, namtaja hadi mama yako, uliishi wapi ukiwa mdogo, kila kitu nasema, alafu humjui Bwana, utashindwa kuniamini wewe? Wewe si ndio? Labda wakati huna Matatizo. Kwa matatizo ya wanadamu yalivyo hivi, lazima mtaamini. Nasema I see, I see. Ndio maana waganga wanaaminika kirahisi, wataalamu wanaaminika kirahisi kwa sababu wana kitu kinaitwa pepo la utambuzi. Kifika pale kabla, yani ukiwa mbali ashamtuma nani? Mtumishi wake. Yule mtumishi anakuja, wewe unaitwa fulani, una shida moja mbili tatu, sijui nini na nini, umekuja hapa unahitaji mtoto. Uongo kweli? Ndiyo. Haya, weka sadaka hapo kwenye chungu, pita hapa twende. Mpaka unajiuliza wanajuaje? Kama sisi tulivyo na roho ya kupambanua, naita nini, karama ya kupambanua roho, na wenyewe wana pepo la utambuzi, wanajua. Labda ukutane na huyu mtumishi wa uongo ambaye hatumii nguvu za giza, ndo atashindwa kupambanua. Au hapo wahuni, anatapeli tapeli tu watu pale, anahubiri kidogo, jamani kusanyeni sadaka, basi maisha yanaenda hivyo. Lakini yule ambaye ni wa shetani kweli kweli, hawa ni watu hatari. Ndio maana hawa wanafananishwa na mbwa mwitu nini? Wakali. Anasema sasa, mme wangu, tujiandae twende wapi? Kanisani. Leo ni Jumapili, tukamwabudu Mungu. Mwanaume ndo anashtuka, anamwambia baby, nani aende kanisani? Mimi sina mpango wa kwenda kanisani na wala sina mpango wa Mungu. Mimi shida yangu ilikuwa ni wewe, nimekupata basi. Kwa kanisani kwisha habari. Kama unaenda sawa, nenda. Naye hakika akasema yaani mimi mwenyewe kama wewe, kwa sababu sina mpango wa Mungu, sina mpango na kanisani, shida yangu ilikuwa ni wewe. Kwa hiyo tumekutana, hebu gonga basi. Yakaendelea kuishi hivyo na ujinga wao. Bwana asifiwe. Sasa watu kama hao wapo makanisani, ni mbwa mwitu wakali. Unafikiri akikupata mtakatifu inakuwaje? Kama hujaongozwa na Bwana kwenye kuoa na kuolewa, unafikiri inakuwa vipi? Kwa hiyo inabidi ujiangalie nafsi yako, lakini pia uwatambue hao watu. Ndio maana tunakazia hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe huru kwenye maisha yako. Tatizo tulionalo leo kwenye makanisa yetu, watu wengi hawana bidii ya kumfuatilia Mungu. Jamani, maisha na Mungu, vitu hivyo vyote viwili vina umuhimu. Tunaelewana? Kutafuta maisha kuna umuhimu kwa sababu natafuta kula, si ndio hivyo? Lakini pia kumtafuta Bwana kuna umuhimu kwa sababu natafuta ufalme wa Mungu ambao ndio zaidi ya hayo yote. Lakini katika hivyo vitu vili vyote ni muhimu, lakini vipaumbele havilingani. Chenye kipaumbele ni nini? Jamani, si iko wazi kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 33? Inasemaje? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa, kwa maana mkiupata ufalme wa Mungu, hayo mambo yote yako ndani ya ufalme wa Mungu. Unataka kula chakula kipo ndani ya ufalme. Tatizo hatuamini. Yaani ni ngumu sana kuamini kwamba okay, sasa nipambane kumtafuta Bwana, najua Bwana atanipa, najua Bwana atanipa. Wakati unaona wenzako wako busy huko wanafanya biashara, wenzio huko wanaenda, wengine yani wanachakalika, wanamwambia kijana ni kuchakalika, si ni kweli kijana ni kuchakalika. Okay, umekipa kipaumbele nini? Yaani ukishabadilisha vipaumbele, ukaweka maisha kwanza, halafu ufalme wa Mungu wa pili, ushakosea. Na maisha utatafuta kwa akili yako mpaka ichoke. Huo ni ukweli. Yaani mtu mwingine anasema hamna, huyu anaongea. Huo ni ukweli. Yaani unaweza ukazeeka, yaani mpaka tunakuzika, wewe unapambanaga tu maisha. Mimi nakwambia ni ukweli. Wewe hata kama una ofisi yako, kama una biashara yako, kama sijui una nini yako, vyote ulivyo navyo unavyovitafuta kwa ajili ya tumbo. Jamani, tena hivyo vyote tunavitafuta kwa ajili ya kula tu, hamna kingine. Yaani ni kula na heshima, nijenge nyumba nzuri, nivalishe watoto, nipeleke shule, magari ya njano sijui ni na nini hivyo, nanunua sijui ni na nini hivyo tu, hamna kingine. Pambana na hivyo, usiwe na ufalme wa Mungu, uone kama utafika navyo mbele. Hatusemi usitafute, msituelewe vibaya.
Lakini ukiwa unajua kipaumbele ni kipi. Hivi kwa mfano wewe siku hiyo kuna kazi mbili. Kuna kazi ya kwenda shamba lakini unaumwa. Kipi ni kipaumbele kati ya kurekebisha afya na kwenda shambani? Utasema wewe kwenda shambani ni muhimu zaidi, hata kama naumwa naenda. Wameniambia niende hospitali nisiendi, naenda shamba. Utakuwa na akili sawa sawa? Kwa nini kwenye afya unatanguliza afya, hauendi shamba? Kwani shamba sio muhimu? Ila kipaumbele ni nini? Sasa nenda shambani, tutakuta tumezirai nini? Malaria. Ndio tunachokifanya kwenye ufalme wa Mungu. Hauwezi ukawashinda hawa mbwa mwitu wa kwale. Nakwambia huwezi ukawashinda kama humjui Mungu. Mimi nakwambia huwezi. Yaani wewe huwezi ukashindana na nabii wa uongo ambaye ana nguvu za giza na ana pepo la utambuzi na anakwambia kila kinachohusu maisha yako na matatizo yako, na anakwambia pa kutokea ni wapi, anakwambia mpenyo ni huu mwanamke. Wewe unafikiri utabisha? Sasa wewe pambana sawa na unapopambana angalia upambanaji wako. Hakikisha Kristo kwanza. Leo hii tunao wengi sana watu ambao yaani wao kwenye kuabudu ni Jumapili mpaka Jumapili. Fuatilia hapa katikati, okay. Anajishughulisha na maombi yoyote hata binafsi. Fuatilia, fuatilia. Anakuwa wapi? Yaani kuna mtu alishahesabu kwamba mimi kuabudu ni Jumapili asubuhi. Jumatano nipo kwenye biashara. Ijumaa nipo kwenye biashara. Sijui mikesha, kesha yenyewe ujinga ujinga tu hivi. Hamna. Nakutana Jumapili kwa alafu ukutane na nabii ameiva na mapepo ya utambuzi, wewe utamshinda wewe? Yaani unafanya hayo yote, huo mwambie jirani yako, sema wewe Mkristo mvivu. Mgonge kiwiko, sema wewe Mkristo mvivu. Acha uvivu. Mtafute Bwana kwa faida yako wewe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kula hakuishagi, mimi nakwambia. Yaani mpaka siku naingia kaburi utatamani uingie na chakula. Yaani kula hakuishagi. Yesu alijua akasema, jana kula sio na haya yako kwenye ufalme wa Mungu, tangulizeni ufalme. Lakini leo ufalme atatanguliza Yesu mwenyewe, atajua mwenyewe. Usifanye hivyo. Kwa hiyo mjue sana Bwana. Ukishamjua sana Bwana, utakuwa na karama pia ya kuelewa yupi ni wa Bwana, yupi ni sio wa Bwana. Mafundisho yapi sio ya Bwana, yapi ni ya Bwana. Na ufanye nini kwenye hizi nyakati. Na hao watakukimbia. Lakini kama huna Bwana hakukimbii. Na anaweza kuambia, mama sina nyumba pale. Umeenda pale haujaiva katika Bwana, anakwambia mama, toa sadaka kujilipua. Kwa siku ya kwanza unaweza ukamwona mwenda wazimu, isikuingie. Umeona, inaweza isikuingie kwa sababu sina akili zako. Lakini katika kuongea kule kuna vitu vimefanyika katika ulimwengu wa roho. Unarudi kweli nyumbani, umekaa kwenye sofa, unaanza kuwaza, hivi ni kama kutoa sadaka kujilipua, naweza nikapata majumba mengi zaidi eh? Yaani kuna kitu kinaanza kukupeleka, kuna uvuvio fulani unaanza kukusumbua wewe. Utashangaa unaanza kutafuta wateja. Jamani, kuna dalali hapa, kuna nyumba ninauza. Bwana sifiwe. Kuna wazee kama Bibi Pepetua anauzishwa nyumba yake na anaenda kupanga. Anatoa sadaka ya kujilipua na anakufa maskini. Sasa utashindana na huyo wewe? Huwezi. Kwa hiyo Mungu atusaidie tumtafute Bwana. Omba sana, soma neno la Mungu sana, lifuatilie, soma kwenye vitabu na vitabu, isome Biblia uielewe. Labda niseme hapa mambo kadhaa. Namna ya kuwatambua manabii wa uongo, baadhi ya njia chache. Njia ya kwanza, wana kitu kinaitwa roho ya utambuzi. Wengi ambao hawajaokoka hawajui. Anakuambia haiwezekani akawa mtumishi wa Mungu halafu anaongea mambo ya sirini mwangu. Ameniambia kabisa niliachana na mke wangu, kweli niliachana naye. Ameniambia mke wangu alikuwa na rangi gani, kweli ndivyo yupo. Kila kitu nakwambia ameorozesha.
Hajui kwamba ana roho ya nini? Ya utambuzi. Ndio kitu anachorubunia sana watu. Ya pili, hii utasoma kwenye Matendo sura 16 mstari wa 16. Wana roho ya utambuzi. Kuna mtu alikuwa nayo kwenye Matendo 16:16. Alikuwa na roho ya utambuzi. Sijui ni kipindi cha kina Paulo, alikuwa anajua na anasema mama, alikuwa na roho ya ushirikina. Chao. Wanajiinua badala ya kumuinua Mungu. Jamani, njia nyingine ya kumtambua mtumishi wa kweli wa Mungu au si wa kweli wa Mungu ni nyepesi. Angalia anautumiaje utukufu wa Mungu. Je, anamrudishia Mungu? Anampa Mungu au anauchukua yeye? Ukiona mtumishi wa Mungu anapenda kujikweza, anapenda kujitunisha, na wengi wanajipa majina makubwa sana. Ni kweli Tanzania kuna manabii anakuambia sasa mimi yani ndo nabii napita hao wote. Haya, Tanzania kuna makuhani anakuambia sasa mimi ndo kuhani, yani niko zaidi ya hao wote. Au sio? Wengine hao wadogo wadogo wengine. Kwa hiyo tukija kwenye waimbaji sisi tunasema wote hawa ni waimbaji, lakini mimi ni mwimbaji mkuu. Kwa wengine ndio sio waimbaji. Haya sawa, labda majina mazuri, lakini wengi hujipa sana nini? Utukufu. Na ni mara chache sana utasikia kwamba utukufu apewe nani? Apewe Bwana. Wengi hawasemi. Anakula tu utukufu. Haya, kula. Wanafanya biashara za upako. Business. Jamani, mmepewa bure, toeni, haibadiliki. Wewe usituuzie neno, usituuzie sijui nini, usituuzie upako wote, yaani upako kwa namna yoyote, uwe ni upako wa ugali au wa vitambaa, maana vyote vipo. Upako wa keki, si upako wa nguo. Jamani, tumepewa bure, toa bure basi. Kwa nini tufanye biashara? Au vimekuwa ni vitabu? Hata sasa mbona vitabu mnauza? Hata Biblia inauzwa, au ndio hivyo? Cha nne, matunda yao ni mabaya. Yaani utawatambua kwa matunda yao. Ni kweli wanahubiri mbele za watu, wanahubiri neno la Mungu, lakini ukifuatilia maisha yao mmoja mmoja utakuta kuna mambo mabaya mengi wanayafanya. Utasikia mara anatembea na huyu mdada, mara sijui amempa mimba, mara sijui amefanyaje, mara sijui amepatikana na biashara za magendo, yani skendo nyingi, mara sijui anajihusisha na madawa ya kulevya, mara sijui nini na nini, mara ametoka nje ya nchi sijui bila utaratibu, mambo kama haya. Tawatambua kwa matunda yao. Mimi ni kweli nahubiri hapa, ninafundisha nini na nini, lakini unanikuta niko huko sasa natukana watu. Hapo nimetoka hapa nahubiri, jamani tusitukane, tusiongee uongo. Nafika kule naongea uongo, yani uongo ulionyooka. Nasema huyu ni mtumishi wa uongo. La tano, hawakemei dhambi. Jamani, kwa hawa mbwa mwitu wakali au watumishi wa uongo, hutasikia wakikemea dhambi. Fuatilie. Na kusisitiza ni swala la dhambi ni mbaya. Hawatakufundisha Roho Mtakatifu, hawatakufundisha ujazo wa Roho Mtakatifu, hawatakufundisha kunena kwa lugha, hawatakufundisha hawa. Wao wanasema tu mmeingia kwenye legalistic situation, mnafundisha watu dhambi tu kila siku, dhambi tu kila, mmerudi kwenye usheria. Si kweli. Bwana asifiwe. Adui mkubwa wa Mungu, Mungu hapendi nini? Dhambi. Adui mkubwa wa mwanadamu ni ujinga. Adui mkubwa wa Mungu hapendi dhambi, lazima isemewe. Haya tunaowajua huko na tunaofikiria ni wa uongo, wanasemea sana dhambi. Wewe unafikiri kuna neema ambayo itakufanya ufanikiwe bila kuacha dhambi? Haipo. Tumalizie kwa kusema hivi, baadhi ya mafundisho ya uongo ni kama vile wanasema jehanamu hamna. Wapo wanaofundisha hivi, jehanamu hamna, Mungu haiwezekana na hasira tu siku zote mpaka kachome watu wako, tena anaenda kuwachoma milele. Kuna dini moja mimi nilisikia wanafundisha hivyo na wanapita mitaani wanahubiri watu, wanasema si kweli wanaosema kwamba Mungu atawatupa watu wake milele. Atawatupa, wataenda tu, wataungua, watateketea basi. Kwa nini watese milele kama na upendo?
Biblia iko wazi. Hukumu ya Mungu ni ya milele, amina. Na uzima ni wa milele. Acha kutudanganya bwana. Jehanamu ipo. Lakini jingine wanakwambia kuna njia nyingi za kumfikia Mungu. Biblia iko wazi na ndio neno la kweli. Vitabu vingine vyote si neno la Mungu. Yaani hiyo uelewe kabisa. Hata tungekuwa mbele ya watu tungewaambia si neno la Mungu. Neno la Mungu ni Biblia. Njia ya kumfikia Mungu ni nani? Ni Yesu peke yake. Hamna mtu mwingine anaweza akakufikisha kwa Baba. Hayupo. Lakini la tatu, naelekea mwisho, wanasema Yesu Kristo sio Mungu na sio mwanadamu. Yalikuwepo hayo mafundisho na leo yapo. Kwambia si kweli kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ni Mungu 100%, halafu cha ajabu ni mwanadamu 100%. Na uthibitisho tunao wa kiroho na wa kisayansi, naweza nikakwambia kabisa. Wa kisayansi ni kwamba hakuna mwanadamu anayezaliwa bila baba na bila mama, akazaliwa tu na mwanamke. Hakuna. Kisayansi una prove kwamba Yesu Kristo ni Mungu, sio mtu wa kawaida, kwa kuangalia alizaliwaje. Kama ndio hivyo, wanawake si wangekuwa wanajaa tu mimba bila wanaume? Lakini hakuzaliwa na mwanaume. Sayansi inajua. Wanasema hiki kitu hakipo. Kwa huyu ni nani? Huyu si mtu wa kawaida, maana yake ni Mungu. Haya, tumalizie. Wanahubiri hyper grace, neema izidio. Tulisema wiki iliyopita. Wanasema tunayo neema inayozidi toka msalabani bwana. Usituambie habari ya dhambi, si hata nikifanya dhambi nina neema inayozidi. Yaani wanaitumia neema ya Mungu kama leseni ya kufanya nini? Dhambi, leseni ya kufanyia maovu. Wapo tena, hii imani imetawala sana huku Ulaya huku. Na imekuja sasa hadi Tanzania hii. Wanasema hyper grace, neema izidio. Kwenye Biblia hatuna neema izidio, tuna neema itoshayo. Mungu akamwambia Paulo, neema yangu inakutosha. Hakusema neema yangu inakuzidi. Amina. Kwa hiyo leo ukisikia vitu kama hivi, hii ni baadhi yako mengi sana. La mwisho, kuna kitu kinaitwa purgatory. Wanafundisha kitu kinaitwa purgatory. Wanasema kuna mahali jamani, mtu akifa roho yake inaenda, na roho yake inapokuwa inaweza ikahamishika kwa njia ya maombi ya watakatifu duniani. Kwa akifa, hata kama alikuwa na dhambi, tunaweza tukaomba, yule mtu anahurumiwa, anahamishwa toka kwenye purgatory, anaingizwa mbinguni. Yaani kama ni hivyo, mimi mwenyewe nisingeokoka. Najua mimi nitafanya dhambi, lakini nikisha kufa, mtumishi hapa na mtumishi hapa, najua mlinipenda, mtaniombea, si ndio hivyo? Natoka purgatory naingia wapi? Sasa ndio Biblia hii. Swali lolote, karibu kama kuna swali.